Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Nasema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo.
Yagomba TV.
Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.
Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Kama unahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku, kuhusu magonjwa, namna ya kuweza kutibu magonjwa, kutengeneza dawa mwenyewe, namba yangu ni 0762 956 366. Kitu ambacho nataka nikuoneshe hapa mtazamaji wa Yagomba TV, tena kingine uweze kufahamu. Hapa ni namna ya kuweza kugundua au kufahamu kama joto liko sawa ndani ya banda lako. Tunaona kuna vyanzo vya joto hivi tumeweza kuviweka hapa, mtazamaji wa Yagomba TV, ukiangalia hapa. Ukitaka kufahamu kama joto liko sawa kwenye vifaranga wako, utaona wako busy na kula kama hivi. Utaona wako busy wengine kula na wengine kwenye wako wamejitenga pembeni, wametulia, wamerelax au wanatembea na shughuli zingine, hawajajigroup group, yani kwa maana ya kujisogeza karibu zaidi. Hao unaona wamepumzika tu, hao unaona wamepumzika tu hapo, lakini sio kwamba wamejigroup kwa maana ya kujibana bana wao wote kwa pamoja ili kuweza kupata joto sahihi. Lakini hapa unapoona joto liko sawa, ndio maana unaona hapo ni wamepumzika kwa sababu ni kwa hapa, lakini baada ya hapo watakuwa busy na heka heka za chakula kama kawaida. Kwa hiyo sasa utaona wametulia, lakini kama kuna joto liko chini kwenye banda lako, basi moja kwa moja ujue kabisa wataanza kujigroup, wataanza kujikusanya kwa makundi. Makundi yatakuwa mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku ile inaweza kapelekea nini? Inaweza kapelekea kuweza kuuana, kuna mwingine atakayelaliwa, basi anaweza akafa. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuchukua tahadhari, lakini pia kuna namna ya kiwango cha joto kinachotakiwa tangu siku ya kwanza umefika, baada ya wiki, yani siku zinavyoenda kuna namna joto linavyohitajika ili isilete madhara. Madhara unaweza kuyapata ni yapi? Kwa mfano vifaranga kuvimba, unakuta wanavimba sana, watavimba kweli kweli, lakini vile vile pia hata vifo kwa kukosa kupumua kwa sababu joto itawazidia. Kwa hiyo ni vyema kujifunza kama unataka kujifunza. Namba yangu ya simu ni 0762 956 366 na unaangalia ni Yagomba TV. Asante, see you next time.
Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Nasema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo.
Yagomba TV.
Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.